Niliwahi kupitia tatizo hili la dawa za kulevya na nikatumia kwa kadri ya miaka 16 na nikafikia stage mbaya kabisa hii kama nilivyoeleza hapo ya kujidunga, lakini namshukuru Mungu nikapata mwamko wa kiroho kupitia viongozi wa kidini, na mnamo mwaka 2010 mwezi February tarehe 25 nikaweza kuachana rasmi na matumizi ya dawa za kulevya na kuamua kujikita katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa. Nikaungana na familia na Mungu akanisaidia nikaweza kupata familia. Baada ya hapo pia akazidi sana kunibariki, nikapata kazi, nikawa natoa mchango sasa kama mwanajamii, kama mwanafamilia, kama baba, na mpaka hivi sasa ninaendelea na shughuli zangu. Lakini pia kwa upande wa pili ninawasaidia wenzangu ambao bado wapo katika matumizi ili wao pia waone kwamba inawezekana. Na nikiangalia mpaka sasa hivi ninayo miaka 13. Ninaposema hivyo maana yake nina siku takribani 4800 bila kutumia dawa ya aina yoyote. Pamoja na kwamba nilikuwa nimefikia stage mbaya kabisa ya kujidunga dawa za kulevya, lakini niliweza kuovercome hiyo changamoto na kuamua kuisaidia jamii sasa kuachana na matumizi hayo ili kuweza kuondoa ule mtazamo hasi kwamba watu hawa hawawezi kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Na nitoe wito kwa mtu yeyote ambao anadhani kwamba haiwezekani, jambo hili linawezekana, isipokuwa tu ni watu wote kwa pamoja, mraibu mwenyewe, lakini familia pamoja na watoa huduma, wote tukiongea lugha moja, tukaondoa vitendo vya ubaguzi, ukatili na unyanyapaa kwa walengwa, inawezekana kabisa watu hawa wakarudi na wakawa ni wazalishaji na wakawasaidia wenzao pia kuweza kuachana na matumizi ya dawa hizo.